Katika uga wa michezo kimataifa, na hapa naungana na mchambuzi wa masuala ya michezo kitaifa na kimataifa Chris, ambaye tunazungumza naye mengi kuhusiana na yale ya kimataifa, tukianzia na michuano ya kufuzu kuelekea kombe la dunia nchini Katari mwaka 2022. Mimi ni mwanamichezo wako John Walter.
Kwa nchi za Afrika, nchi ambayo ni tishio kidogo ambayo inaweza ikaja ikasumbua na tunaweza tukaja tukajivunia kwa sasa hivi ni tuje tunaanza na timu ambazo zimefanikiwa kwanza kufuzu kuingia kombe la dunia Katari kwa timu za Afrika. Yaani tutaweza tukaanza na Ghana. Ghana wanaweza wakaja wakasumbua pia. Tunakuja na Kameruni nao kidogo at least. Nigeria sio sana. Nigeria sio sana. Ila yani kwa hizo timu zinaweza zikasumbua kidogo kwa Afrika.
Na kwa upande wa Ulaya, nini ambacho unakiona ushindani upo kwa nchi gani zaidi?
Ushindani upo kwa timu za wenzetu huko Ulaya, lakini kitu ambacho mimi kimenistaajabisha sana kwa timu za wenzetu za Ulaya ni baada ya kukutana na kipigo cha Croatia kwa goli 2-1 na kutupwa nje ya tournament ya kushiriki kombe la dunia mpaka waje wacheze playoff ili waweze kuingia kwenye tournament ya kushiriki kombe la dunia. Ni kitu ambacho kimenisikitisha sana kwa Wareno kukosa nafasi ya kuqualify moja kwa moja kutokana na wao kuongoza kundi kwa muda mrefu na kuja kusukumwa nje ili kuja kucheza playoff. Na Italy nao walidominate kwa muda mwingi sana pasipo kufungwa, lakini nao wamesukumizwa nje ili kuja kucheza playoff ili kuungana na wenzao ambao wamefanikiwa kuingia kwenye hatua ya makundi huko kwenye kushiriki kombe la dunia la mwaka 2022 huko Katari. Lakini timu ambayo inaweza ikaja ikasumbua sana kwa kombe la dunia, timu ya kwanza na yani for sure Hispania, kama wataendelea kuwa na mwalimu wao yule yule Luis Enrique ambaye huenda anahusishwa na mashetani wekundu, kama ataendelea kubakia kuwa ni kocha kuwa wa Spain, anaweza akafika mbali, lakini kama ataondoka kwenye kikosi cha Spain, huenda Spain ikatikisika kwa kiasi fulani.
Naam. Okay.
Ukiachana na Spain, kuna timu kama Germany. Germany nayo ni timu ambayo haizungumzwi sana kwenye midomo ya watu, lakini ni timu ambayo inaweza ikawa ni tishio sana kwa kutokana na vipaji ambavyo yuko navyo, lakini na uwezo ambao yuko nao yule kocha.
Naam.
Kwa hiyo naona kabisa kuna ushindani mkubwa sana ambao unaweza ukaja ukatokea mwaka 2022 huko Katari kwenye kombe la dunia.
Naam.
Lakini kwa timu nyingine ambayo ni kipenzi sana cha watu na Waingereza wengi wanazungumzia sana hiyo timu kutokana na kuipiga timu moja kumpiga goli 10-0, lakini ni timu ambayo ina vipaji vikubwa, lakini huenda kocha wa ile timu akawa ni kama alivyokuwa kocha wa Manchester United ambaye ni Ole Gunnar Solskjaer. Tuseme mbinu, hana mbinu za kuifundisha ile timu, na ndio maana hata Waingereza wenyewe walikuwa hawataki aongezewe mkataba kutokana na mbinu zake kuwa mbovu hai na timu kufanya vibaya. Lakini ukija ukiangalia ni timu ambayo ina vipaji vikubwa vya hali ya juu. Kwa hiyo kama ikipata mwalimu ambaye anaweza na ana mbinu za kuifundisha na timu ikasetu, basi ile timu inaweza ikasumbua ikasumbua ikasumbua. Yaani ni tuseme ina kikosi cha dhahabu kiukweli, yani ina kikosi cha dhahabu. Yaani ni timu ambazo nimejaribu kugusia, lakini huwezi kuwasahau Croatia. Croatia wanaupiga mwingi. Croatia bwana wanaupiga mwingi. Kwa hiyo jaribu kuangalia hapo Croatia nao wamo. Ila ukija ukiangalia Wafaransa, Wafaransa wana vipaji vya kutosha, lakini sijaona kama kuna uwezekano wa kuja kusumbua na kuja kufika fainali kabisa na kuchukua kombe ambalo wako nalo kwa sasa hivi. Kwa hiyo naona kabisa Wafaransa watatupisha kidogo, sisi wa Spain tutasogea pale mbele.
Sawa. Chris, hapo hapo tukiendelea kwenye kamati hii hapa ya michezo uga wa kimataifa, tumeona tangu jana yanazungumzwa mengi sana pale mitaa ya mashetani wekundu Manchester United, na hiyo ni mara baada ya kukaa ama kuketi na kuona kwamba Solskjaer hafai tena kuendelea kuhudumia kikosi ama timu hiyo ya Manchester United. Lakini tunaona wanaopendekezwa, tumemwona Pochettino, lakini tunamuona pia tunamuona Erik ten. Hao watu hawa unawafahamu vipi uwezo wao, lakini unafikiri ni nani ambaye ni chaguo sahihi kwa sasa pale Manchester United mara baada ya Solskjaer kuondoka?
Kiukweli tukizungumzia kwenye viunga vya Manchester United pale Old Trafford, ni kweli jana baada ya kupata kipigo cha goli 4 na Watford 4-1, walikaa, bodi ilikaa muda wa masaa 5 ili kuweza kujadiliana kuhusiana na mustakabali wa kibarua cha Ole Gunnar Solskjaer.
Naam.
Lakini mustakabali ulitoka kuwa Ole Gunnar Solskjaer hawezi kuendelea kuhudumu katika klabu ya Manchester United. Kwa hiyo kuna majina ambayo yalipendekezwa na kuna majina ambayo bado yanaendelea kupendekezwa, lakini kuna majina mawili ambayo kuna jina namba 1, jina namba 2, jina namba 3 na jina namba 4.
Okay.
Lakini kwa jina la kwanza alikuwa amependekezwa Luis Enrique ambaye anahudumu katika klabu ya katika viunga vya Spain.
Naam.
Kuna Erik ten Hag ambaye anahudumu katika klabu ya Ajax. Alafu kuna Zidane ambaye hana timu kwa sasa. Alafu kuna Pochettino ambaye anahudumu kwenye klabu ya Paris Saint-Germain.
Naam.
So kwa mimi, kwa mtazamo wangu mimi, yani naona kabisa kama wakimchukua Zidane watakuwa wamefeli kutokana na mifumo ya Manchester United na mpira wanaocheza na wachezaji ambao yuko nao Manchester United. Zidane hawezi kufua dafu kukiongoza kile kikosi cha Manchester United. Kwa hiyo naona kabisa anaweza akapotea na akafukuzwa tena, akawa ni kocha mwingine ambaye atafurushwa kwenye viunga vya Manchester United. Kwa hiyo naona kabisa kocha sahihi kwa timu ya Manchester United kwa sasa, naona kabisa anaweza akawa ni Luis Enrique ama Ten Hag, Erik ten Hag ambaye yuko katika viunga vya Ajax. So hao wawili naona wana uwezo wa kuja kuibadili Manchester United ikarudi kwenye ubora ule ambao ulikuwepo hapo zamani. Na kwa sasa hivi ili kuokoa hili jahazi, naona kabisa karata zao wangezitupia kwa watu hao wawili ili kuweza kuvunja mikataba yao ili kujiunga na Manchester United, kwa sababu kwa sasa timu inashikiliwa na Carrick, yeye ni kama atakuwa ni kama kocha mkuu, lakini ni kwa muda hapa wakitafuta kocha mkuu. Kwa hiyo kwangu mimi, karata yangu mimi ningewatupia hao wawili, lakini ukiniambia nipendekeze mmoja kati ya hao wawili, Luis Enrique pamoja na Ten Hag, mimi moja kwa moja nitakupeleka kwa Ten Hag.
Kwa sababu gani?
Sababu nitakupa, kwa sababu ni kocha ambaye hazungumzwi sana kwenye midomo ya watu na ni kocha ambaye anaonekana ana jina dogo, lakini mifumo na uwezo ambao yuko nao wa kufundisha timu na kukuza vipaji vya watoto wadogo na kuwaweka wakawa wachezaji wakubwa.
Naam.
Pia ni mshindani wa makombe, kwa sababu huko anakofundisha yeye ni bingwa, na pia kwenye UEFA nadhani tumemuona kwa mara kadhaa akiwasumbua vigogo wakubwa na kuipeleka timu mbali zaidi. Kwa hiyo naona kabisa akipewa timu ya Manchester United ana uwezo wa kuipeleka Manchester United pale ilipokuwa, na sio kuididimiza Manchester United kama sasa hivi alivyoifanya Ole Gunnar Solskjaer.
Okay, tuzungumzie hatua ya uongozi wa timu ya Manchester United kumfurusha Ole Gunnar Solskjaer. Unafikiri ni kwa nini wameamua kumtimua sasa hivi na sio kipindi cha nyuma ambapo tumeshuhudia mfululizo wa matokeo mabovu? Unafikiri huu ni wakati sahihi wa Solskjaer kutimuliwa?
Of course tunaweza tukasema ni wakati sahihi kutimuliwa Ole Gunnar Solskjaer, lakini kwa upande mwingine tunaweza tukasema wamechelewa kumfurusha Ole Gunnar Solskjaer kutokana na matokeo mabovu na mwendelezo mbovu wa matokeo aliyokuwa anayapata hapo awali, kwa sababu taarifa zilianza kuzagaa pindi alipopigwa goli 5 na Liverpool, ndio alikuwa ule ndio ulikuwa mwisho wake wa kibarua, lakini kutokana na ulegend na wachezaji wengi malegend kuwa kumkingia kifua pamoja na Ferguson mwenyewe kumkingia kifua, na ndio maana ilichukua muda mrefu sana kumfurusha. Lakini kwa sasa hivi bodi imekaa, imejadiliana, imeona hapana, kwa sababu na mwendelezo bovu wa matokeo inayopata, imeona sio vyema waendelee kuwa naye, na kutokana na kauli zilishatoka kwenye dressing room za wachezaji kuwa hawaelewi mifumo ya kocha, basi wameona hakuna haja ya kuendelea kuwa na mtu ambaye wachezaji wenyewe hawamuelewi. Kwa hiyo hata kama wakiendelea kumtetea na kumlea, ingawa mpira jana ulivyokwisha, Bruno akapiga makofi na kuzungumza na mashabiki kuwa bana, simlaumu kocha peke yake, bali laumu na wachezaji wote, kwa sababu sote tuna makosa. Lakini hawakutaka kumbebesha moja kwa moja mzigo Ole Gunnar Solskjaer, ingawa kwa 100% Ole Gunnar Solskjaer ule mzigo ni wa kwake kutokana na performance ya timu inavyocheza, ilivyokuwa inacheza, yani inacheza mpira ambao yani unaona kabisa ni mpira ambao haueleweki, wanacheza mfumo gani. Ni kitu ambacho kidogo kilikuwa kimeleta mkanganyiko kwenye viunga vya Old Trafford.
Chris, mimi nikushukuru sana kwa taimu yako kushiriki pamoja kwenye uga wa kimataifa ndani ya kamati ya michezo ya Smile FM.
Na nashukuru sana ndugu yangu pamoja.
Asante sana. Umemsikiliza, anaitwa Chris, tukizungumza yale ya kimichezo kimataifa katika kamati ya michezo. Mimi naitwa John Walter. Asante, endelea kuisikiliza Smile FM Radio.